Naam, fungua pamoja nami katika kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 27 mstari wa 35, ikiwezekana twende hadi mstari wake wa 44. Soma nami katika kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 27 mstari wa 35 hadi 44. Biblia inasema hivi kwamba walimsulubisha kisha wakagawa mavazi yake kwa kuyapigia kura, wakaketi wakawa wanamchunga. Juu ya kichwa chake wakaweka shtaka dhidi yake lililoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Wanyang'anyi wawili walisulubiwa pia pamoja naye, mmoja upande wa kushoto, mwingine upande wa kulia. Watu waliokuwa wanapita mahala hapo walimtukana wakitikisa vichwa vyao na kusema, wewe si ulijidai kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu? Sasa jiokoe mwenyewe, kama wewe ni mwana wa Mungu, basi shuka msalabani. Hali kadhalika na makuhani wakuu pamoja na waalimu wa sheria na wazee walimdhihaki wakisema. Unaona, makuhani wakuu pamoja na walimu wa sheria walimdhihaki wakisema hivi, aliwaokoa wengine, lakini kujiokoa mwenyewe hawezi. Ati yeye ni mfalme wa Wayahudi, basi sasa na ashuke msalabani, nasi tutamwamini. Alimtumaini Mungu na kusema eti yeye ni mwana wa Mungu, basi Mungu na amwokoe kama anamtaka. Hali kadhalika mstari wa 44, na wale waliosulubiwa pamoja naye wakamtukana. Naam, ni mstari wa 44 tumemaliza pale. Lakini napoangalia hivi napata kwamba watu ambao walifika mahali, maana Yesu ndio amesulubiwa, wanamdhihaki, wanamtendea yale ambayo wanamtendea na kadhalika na kadhalika. And of course akafika mahali akasema imekwisha. Mpaka wengine hawakumuelewa. Akisema kwamba imekwisha, nadhani akisema pale lama sabaki Eloi Eloi lama sabakthani, wakadhani kwamba huyu angalia anaita Elia huyu. Na wakamsema. You know, it is painful nikifika mahali watu wananisema vibaya. I love to make it worse, wale wa nyumba yangu, wale ambao tuseme makuhani, wale ambao tumeokoka tuenda ibada pamoja, wale, to make it even worse, yule ambaye labda ni mke wako, mme wako anakusema vibaya, it is even more painful, ina uchungu zaidi. Lakini namwangalia Yesu alidhihakiwa na wapita njia, makuhani na wote wanamsema, ai, ulijidai wewe ni mwana wa Mungu, si ujiokoe? Uliokoa wengine na mwenyewe umeshindwa kujiokoa. Anasema ama kweli kinyozi hajinyoi. Nafikiria yani nimeongeza tu. Lakini wanaposema hivyo wanamdhihaki, kuna kitu walisahau. Na kabla niseme kile ambacho walisahau ni kwamba labda nawe pia kuna watu wamekusema vibaya, umejaribu kufanya kile uwezacho, kuna watu wamekuonea wivu, wamekusema mambo ambayo kweli si kweli, lakini ndio hao wamekusema, unasikia machungu. Kuna mambo wamekufanyia, unasikia kulipiza kisasi, lakini maandiko yanasema a vengeance belongs to God. Kwa hivyo unasikia uchungu. Msimu huu wa Pasaka naomba hivi uweze kuwasamehe, maana kuna kitu wamesahau. Walisahau Yesu kwamba kuna siku ya tatu. Hata wengine wanasema ulisema kwa siku ya tatu, na saa hizo wamesahau siku ya tatu haijafika. Kuna siku ya tatu yaja, kunayo Jumapili kama hii yaja, kunao siku ya ufufuo yaja, wakati ambapo ulimwengu mzima ulipatwa na giza na akapata kufufuka. Mpendwa msikilizaji, wale ambao walikuwa ni wa kuchunga mwili wake, wa kuchunga kwamba asifufuke, hao ndio walipatwa na ufu, wakaanguka chini kama wafu. Mpendwa msikilizaji, mtu mmoja akasema vindu vichenjanga, things are going to change, things gonna change. Haijalishi unapitia yepi, lakini Mungu anaenda kukosa turn around, kama vile alivyokuwa na Yesu, yu pamoja nasi. Yeye ni Emanueli, Mungu pamoja nasi. He will never leave us nor forsake us. Jumapili ya leo nakujuza kwamba usikate tamaa, yu pamoja nawe. Ndio wanakudhihaki, ndio wanasema kile ambacho unasema, ndio kuna jambo ambalo unapitia kwa sasa, watu wanakuona wanakuongea vibaya, wale ulidhani marafiki wanakusema vibaya. Usikate tamaa, Mungu yu pamoja nawe na hata kuacha kamwe. Kwa hivyo katika yote kuna hiyo siku ya tatu inakuja, ambayo ni Jumapili, ambayo ni ya ufufuo, ambayo basi wote watasema ama kweli alikuwa mwana wa Mungu, ama kweli alikuwa mtumishi wa Mungu, ama kweli alisema ukweli. Mungu akuonekania, akuondolea aibu yote anapokupa Nafasi yako ya pili ama your next level kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu akutende wema katika hali zote, usikate tamaa katika yote. Mungu yu pamoja nawe. Give up not, for he is with you in Jesus name. Amen. Kumbuka kusubscribe. Nashukuru sana kwa pamoja nawe. Subscribe kwa hii channel Victor Mandala, na bila shaka tazidi kuhimizana zaidi. God bless you, I love you all. Happy Easter. Endelea kusubscribe na Mungu akutende wema. No, click bell button na Mungu atakutenda wema zaidi. Victor Mandala ndio channel ya kwangu hapo. Barikiwa.